Nimeweza kupigiwa simu na watu watatu. Uko wapi diwani, tunakufa. Nikauliza kulikoni, nikajua kwamba hii tayari haya ni majanga. Unasemekana kwamba ile umeme umepigwa shoti ya umeme na amekufa pale pale. Nimekwenda katika taasisi ya kanisa Roman Catholic. Kwa kweli ukifika pale ni majanga makubwa sana.
Ni diwani wa kata ya Rwamishenye iliyopo manispaa ya Bukoba akitoa ufafanuzi juu ya madhara waliyoyapata, na hii ni kutokana na mvua iliyonyesha ikiambatana na upepo mkali katika maeneo hayo.
Mimi kwa majina naitwa Swedi Juma Kagasheki, diwani wa kata ya Rwamishenye, ambapo pametokea majanga makubwa sana ya kimbunga cha upepo na kudhuru nyumba za watu. Ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Kiukweli huwa mimi kama kawaida yangu huwa naamkaga asubuhi na mapema na kwenda kufanya mazoezi. Lakini hali ya leo nadhani Mwenyezi Mungu ameweza kuninusuru, akasema hali ya leo huko ilivyo usitoke ndani. Nimetoka nikachungulia nje, lakini nikaona hali ya mazingira haikuwa rafiki. Nimerudi ndani zangu. Ile baada ya kukaa yani dakika 10 ilikuwa nimeweza kupigiwa simu na watu watatu. Uko wapi diwani, tunakufa. Nikauliza kulikoni, nikawa kwa hali niliyoiona nje nikajua kwamba hii tayari haya ni majanga. Mpaka sasa hivi niko na watendaji wangu wa mitaa pamoja na mtendaji wangu wa kata ndugu Mzinga, tuko tunafanya tathmini ya kujua ni nyumba ngapi zimeathirika na janga hili la kimbunga, pamoja na wenyeviti wangu wa mitaa. Mtaa National Housing tumekwenda kukagua kule na watendaji wangu katika kuorodhesha manyumba, lakini kuna mtu mmoja ndiye amefariki. Lakini kufariki kwake inasemekana kwamba huwa anafanaga kazi ya kuuza kahawa. Ameamka asubuhi, sasa ule upepo wa asubuhi alivyouona akaenda kujikinga sehemu ili kusudi aone ni jinsi gani ya kupata kinga. Sasa baada ya hapo mvua ikawa inanyesha, upepo ukazidi. Sasa ila anatoka kwenda barabarani, ule upepo ukawa mkubwa sana, waya ya umeme wa TANESCO ukachomoka, umetoka juu. Unasemekana kwamba ile umeme umepigwa shoti ya umeme na amekufa pale pale. Kwa hiyo ndugu Nicholas ni mkazi wa National Housing, amekufa katika mazingira ya kimbunga cha upepo mkali. Lakini mpaka sasa hivi uhakika nilionao, bado tunaendelea maeneo mengine, zimeshapatikana nyumba 40 ambazo zimeathirika na kimbunga hiki. Kiukweli tumepata janga kubwa sana, wananchi wamesikitika sana, wananchi wameumia. Kwa kweli tunaiomba serikali kama ilivyokuwa imeshatangaza kwamba watu muwe na tahadhari kubwa sana kulingana na hali hii ilivyo. Ni ukweli watu walilipokea hilo, lakini hawakujua ni lini litatokea. Sasa kwa kuwa limetokea kupitia katika vyombo vya habari hivi, naomba ndugu zangu, na mimi ni miongoni mwa serikali, na waombeni sana tuwe makini katika hali iliyojitokeza, tuzidi kumuomba Mungu. Limetokea leo, lisitokee tena. Tuliombee hili swala hili ni gumu sana. Na hiyo hiyo muda huo huo wa saa 12 nimekwenda katika taasisi ya kanisa Roman Catholic. Kwa kweli ukifika pale ni majanga makubwa sana. Kulikuwa kuna waumini mle ndani walikuwa wameanza ibada yao. Ile kuanza ibada ikatokea hali ya namna hiyo. Kwa kweli ukifika pale ni majanga makubwa ya sana. Yaani kanisa yote imeteketea, imekwisha. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana.